Huwezi kuyapima. Sikiliza nikwambie kitu. Unajua shida ni shida tu. Shida inayoweza kunipata mimi ni tofauti na wewe ambaye hujajazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu kipimo cha shida, uzito wa shida tunaupimia kwenye moyo. Na ndio maana unaweza unashangaa mtu fulani anatamani ajinyonge. Ukifuatilia mambo yanayosababisha ajinyonge ni mambo madogo sana. Kwa nini? Kwa sababu hana mfariji, hana msaidizi, amekata tamaa, hali ni mbaya. Hata akija hapa akiangalia watu, akiona wanavyocheza, anasema labda mbona wanacheza, mbona wanacheka, halafu akigeuka wananiangalia mimi, labda wananisema mimi. Shida ni kwa sababu huyu mtu hana mfariji, huyu mtu hajui anapokwenda, huyu mtu anaishi amekauka, huyu mtu karibu anakufa. Mshike mkono jirani yako, muulize, rafiki, hivi unaelewa yanayozungumzwa? Sikiliza nikwambie, Yesu si mjinga, mpaka anawaambia rafiki anayenipenda ashike amri zangu, nami nitaomba Baba atampatia msaidizi, msaidizi, msaidizi. Kuna watu wamechanganyikiwa, shida wamemwacha Roho wa Bwana, wamechanganyikiwa, wamekuwa yatima kila wakati, wana mateso, wana vilio, wanasononeka, wamekauka. Kwa nini? Hawana mfariji. Ulize rafiki yako, hivi unamfariji ndugu yako? Ndio maana unaweza ukaona kuna mtu anaingia kanisani, lakini ameweka uadui na mtu, ameweka uadui na mtu tena wa kanisani, hata kama sio wa kanisani, ameweka uadui na jirani yake kwa sababu hana mfariji, hana msaidizi. Ndio maana anabeba matatizo. Sasa mpaka unajiuliza, hivi unabeba matatizo, nani aliyekupa andiko hilo la kubeba matatizo? Nani aliyekuhubiria hayo? Waimbaji wameimba vizuri sana, wanasema kwa nini tusipendane wandugu? Kwa nini? Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini wanauimba huo wimbo kanisani? Kwa nini wanauleta kanisani? Unausikia wewe unaambiwa tupendane, chuki ya nini? Tatizo ni nini? Kumbe shida hatuna mfariji, hatuna msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujanielewa, lakini utanielewa tu. Ukaona mtu anaendeleza magomvi, huyo tayari shida yake aliyonayo kubwa ni kwa sababu hana msaidizi. Na unajua tunakuja kanisani kwa utaratibu tofauti tofauti. Kuna mwingine anaona kanisani napata kampani. Umesikia hapa kuna watu walisimama ili wampe kampani mtu hapa. Wewe anasema marafiki zangu na ndio hao wameokoka, acha na mimi nifuate, acha na mimi niende hapo kanisani. Anawapa kampani, maana hana kampani, anaona sasa nitabaki peke yangu, acha na mimi niwafuate. Neno halimo ndani yake, hajaokoka, hana mpango wa kuokoka, anataka tu apate kampani ya watu wa kanisani. Sikiliza nikwambie, kuokoka ni kubadilika, kuokoka ni kuachana na dhambi, kuokoka ni kutransform maisha uliyonayo.
Inashangaza, wapo watu hapa ambao bado wana magomvi na watu, na wao wanasema tunaenda mbinguni. Hayo magomvi nayo, unaenda mbinguni na magomvi? Ndio maana mimi siku zote nimesema, ukitaka unichukie, nasema unapoteza muda. Mimi sina muda wa kuchukiana na wewe, na unaweza hata ukanitukana, kesho tukikutana nitakusalimia, maana ninajua kuna mahali ninaenda, lakini sio mimi tu. Na siku moja niliwaambia kabla, hakuna aliyewahi kuwa mzuri, hakuna, hakuna. Hata wewe mkema ukuwa mzuri, hamna. Hata huyo anayetembea anasema unajua sisi waheshimiwa, hakuwahi kuwa mzuri. Wote tulikuwa wabaya, lakini neno la Bwana lilipoingia ndani yetu likatubadilisha. Lilipotubadilisha, Roho wa Bwana akaingia akalainisha. Biblia inasema ya kwamba iko nguvu tukiwa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, kuna nguvu inayokuja kulainisha mahali penye mikwaruzo. Mikwaruzo inapotea, inafutika, inahama, maana Roho wa Bwana uko ndani yetu. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Roho wa Bwana ndiye anayeleta ulaini, ulaini wa moyo, ulaini wa maneno. Kabla ya hapo tulikuwa wabaya. Siniwahi kuambia nilikuwa mtu wa karate. Siniwaambia karate, na karate nayo ni roho. Ukisha kujifunza karate, hata angekuwa bauza kiasi gani, wala huwezi kumwogopa, maana ni roho. Kwa hiyo tulikuwa wabaya. Sasa mtu akibatizwa kwenye kitabu cha katibu akaandikwa, lakini mbinguni hakuna mwenye uwezo wa kwenda kuandika kule juu, hayupo. Na sijui kama watu wanaelewa, sijajua. Iko hivi, mambo yote tunayofanya hapa tunafanya tu hapa duniani kwa maelekezo ya Biblia, lakini kuna jambo moja ambalo hakuna askofu, hakuna mchungaji, wala hakuna nabii atakayesimama ili akusaidie, nalo ni hili: siku ya parapanda hakuna atakayesaidia mwenzake. Sijui kama unaelewa hiyo. Yaani, utaratibu wa binadamu kujiunganisha na Mungu ni wa mtu na Mungu, wala hakuna mchungaji hapa,